Serikali imeanzisha operesheni kabambe katika eneo la Kapedo katika kaunti ya Turkana kuwasaka majangili waliomuua afisa mkuu wa GSU katika mauaji ya kinyama yaliyotokea siku ya Jumapili. Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i anasema operesheni hiyo itawasaka wale wote waliohusika na kitendo hicho na kuwapokonya silaha wanazomiliki kinyume cha sheria. Matiang'i amesema hayo alipokutana na viongozi wa baadhi ya kaunti za kaskazini mwa Kenya kushauriana kuhusiana na masuala ya usalama katika eneo hilo. Zainab Ismail alishinda kutwa nzima katika mkutano huo na sasa analikunjua jamvi la NTVJioni kwa uketo wa taarifa hiyo.
Ndivyo hali ilivyo katika eneo la Kapedo, kaunti ya Turkana. Vikosi vya usalama vimeimarisha doria huku idadi kubwa ya walinda usalama wakitumwa eneo hilo tayari kwa operesheni inayowalenga wahalifu waliofanya shambulizi la ghafla dhidi ya maafisa wa polisi na kusababisha kifo cha afisa mkuu wa GSU siku ya Jumapili.
Tumeona ndege, tumeona vifaru, na vile mambo yanavyoendelea ni kubaya. We hope it will yield a positive result.
Sisi tunaumia hapa Kapedo. Chakula hatujapata hii wiki 2 yote, hakuna mboga, hakuna nini, watoto wanatulilia. Tutasaidikaje?
Watu walikuwa wamefungia kwa manyumba, mashule ilikuwa imefungwa, hadi sasa ipo wanafunzi hawajaenda shule. Lakini kwa sasa ninaona magari ya serikali imeingia sehemu hii, mandege na zinaelekea upande wa chini huko mahali ambapo wahalifu wanajificha.
I am asking those who know those people who murdered our senior police officer to surrender them. But if they don't want to surrender them, we will still go for them. We will look for them. It doesn't matter how long it's going to take us. And it does not matter what resources we are going to use. We will get them and bring them to justice.
Waziri Matiang'i alielekeza kidole cha lawama kwa viongozi wa kisiasa katika eneo hilo kwa kuhujumu juhudi za serikali za kusaka suluhu la kudumu kwa mapigano ya kijamii katika eneo hilo.
And there is a culture in that part of our country which seems to protect negative and criminal armament that disguises, first of all, as cat rustling, but in actual fact, it is funded. And I want to say this, it is funded. We are in hot pursuit of certain people, including leaders. And I want to assure the country on this particular score, we are going to act very decisively. And we will make sure that those who are involved in that are facilitated to meet with the law.
Aliyasema haya baada ya kukutana na viongozi wa kaunti ya Garissa, Isiolo na Marsabit kuhusiana na hali ya usalama ambao umezorota katika eneo hilo.
And we have agreed in principle that we need to bring to an end this conflict. The killings need to stop. We are neighbors and we have been neighbors forever, and we will continue to be neighbors. And we need to find a solution to these problems.
We will soon also begin a very aggressive exercise of disarmament. It is possible, actually, that in some parts of our country like that one, we have more arms that are in wrong hands, and we will conduct that exercise very aggressively soon.
Zainab Ismail, NTV.